Na maua, maua mazuri sana. Ibada njema ya furaha, ibada njema ya baraka, ibada njema ya upendo, ibada njema ya ushindi. Utukufu mwingi sana, hivyo vyote ni vya Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana.
Turudi kwenye maandiko yetu ya kitabu cha Kutoka 15 mstari ule, tanzia mstari wa 22. Ni ili tuunganishe ujumbe wetu vizuri, nisome mstari wa 21. Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Betheli au watu wa kanisa hili, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Na ataendelea kutukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa wapi? Baharini. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea katika jangwa la Shuri. Wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, nirudie tena. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wakafikiria Elimu, palikuwa na chemchemu 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji. Asubuhi ya leo tunakutana muujiza unamalizika, unasababisha hitaji. Mpaka ule mstari wa 21 tunakutana na wimbo ambao umeongozwa na Mama Miriam, nabii mke. Amewaongoza huku akipiga matari. Lakini huu wimbo ni wimbo wa ajabu sana. Kuna watunzi wawili. Mtunzi wa kwanza ni Musa.
Kuanzia ule mstari wa kwanza anasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakasema, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana maana ametukuka sana. Wakati Musa anaendelea kuimba, maandiko yanaeleza sasa wanapofikia mahali ameimba, ameimba, ameimba. Yuko mama mmoja anaitwa Miriam, naye ni sehemu ya wana wa Israeli, lakini ni dada wa Musa, yule aliyekuwa pembeni wakati Musa kisafina chake kikiwa baharini, yeye akawa na kesha pale. Yeye huyu Miriam ndiye kiunganishi cha Musa kutokuuawa, bali Musa kumpata mtu ambaye anampatia neema. Leo na sasa ni miaka mingi imepita, tunakutana baada ya wimbo, wimbo, wimbo. Basi Musa akaamua kuanzisha shamra shamra kwa kina mama. Hebu mama, anzisha shamra shamra kwa wenzio. Usianzishe majungu kwa wenzio. Usianzishe umbea kwa wenzio. Usianzishe kupanda chuki kwa wenzio, bali anzisha. Yule Miriamu angelianzisha chochote kile, na chochote angelianzisha wangemuunga mkono. Lakini sasa tunamwona akachukua tali, akaanza analipiga, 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 analipiga. Wakati analipiga, wanawake wakamfuata kwa nyuma, ndipo wakasema, Bwana amefanyaje? Bwana ametukuka sana, farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Maandiko yanasema hivi, baada ya hapo Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea katika jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Watumishi wa Mungu, hebu tukiangalia hicho kieneo, Bwana amesababisha wameshavuka, wameuona muujiza mkubwa alioufanya. Bwana umemwona amekutendea miujiza mwezi wa 3 unaomalizika nafikiri ni leo. Nataka nikueleze kuna siku zingine ziko mbele, hazitalingana na mwezi wa 3, zitakuwa za kimtindo wake, lakini Mungu ana ajenda na mpango wa 100% wa kukulinda na kukutunza. Jangwa la Shuri ni jangwa gani? Jangwa la Shuri ni jangwa. Huwa napenda kueleza kwa sababu kwa sehemu kidogo, kwa sababu wakati tumeenda kule tulipita kwenye jangwa la Shuri. Jangwa la Shuri kuna majangwa mengi, lakini jangwa la Shuri ni jangwa ambalo kwanza hakuna njia za wapitaji, kwa sababu jangwa la Shuri lina joto kuliko maeneo mengine yote katika majangwa duniani. Joto nyakati za mchana na usiku kuna upepo. Jangwa la Shuri lenyewe sio la miamba. Jangwa la Shuri ni jangwa la mchanga. Jangwa la mchanga, ule mchanga maana yake unavyopeperushwa, yani ulivyo uliona jana ni tofauti na asubuhi ya leo. Kwa sababu yani linakuwa kama linatembea, yani kwa sababu kuna upepo mwingi. Jangwa la Shuri, kila aliyewahi kupita katika miaka iliyopita, ikionekana mtu amepita kwenye jangwa la Shuri, lazima jangwa la Shuri sio rahisi mtu kuvuka salama. Huko ndiko utakutana kama kuna ng'ombe alitoroka akaenda pale, utamkuta kafa huko. Na wakati mwingine utamkuta amekufa hajaoza, unamkuta amekufa amekauka. Ni jangwa ambalo wakati mwingine hata wadudu wengine hawaishi, kuna joto kali lililopitikia. Jangwa la Shuri, Wakati tunapita kwenye eneo lile, tulikuwa na haya magari yenye fulu kiyoyozi, yani humo ndani kiyoyozi kabisa. Unapotaka kutoka, yule anayewaongoza anasema hakikisha unatoka ukiwa na maji au juisi yenye sukari nyingi, kwa sababu muda mchache ukitoka, jinsi joto lilivyo kali. Tulikuwa tunavaa vile vikapelo fulani kwa sababu ya jua, tulipewa vile vikapelo fulani vile hapa vimetobolewa nikananitwa. Lakini dakika chache lile likapelo hapa imeloa na kutengeneza miduara kama ya chumvi. Jangwa la Shuri. Jangwa la Shuri ni jangwa la uvuli wa mauti, huvuki salama. Biblia inasemaje? Wakati sisi ni dakika chache mimi sijawahi kuona, nimeshawahi kucheza mpira mara nyingi tu, nimeshawahi kusafiri mara nyingi tu, nimeshawahi kufikia mahali mate ni machungu. Nafikiri wewe umeshawahi kufikia mate ni machungu. Nafikiri wachezaji wa mpira usifikiri wanatematema mate hawana adabu. Mate huwa hayamezeki yale. Ni mate ambayo yanakuwa ni mazito. Basi tukikaa, huwezi kukaa zaidi ya dakika 5, unakuja kuta kila mtu ni maji yananyweka. Dakika chache tulizokuwa tumefika, hasa kuna lile eneo ambalo palikuwepo na nyoka wa moto. Ndipo pale ambapo tulipata uzoefu tukasema, jamani, kumbe safari ni tofauti na vile tunavyofikiria. Magumu yake ni tofauti tunavyofikiria. Sasa hawa watu sio saa moja, siku tatu nzima wanatembea, hakuna maji. Kumbuka Mungu ana darasa na wewe. Kumbuka Mungu ana mapito na wewe. Hana ajenda ya kukuua, hana ajenda ya kukumaliza wala kukuaibisha, lakini kuna somo anataka kukufundisha. Sasa hawa watu wamefika pale, maandiko yanasema bila maji siku ngapi? 3. Kwa nini Mungu awatembeze wana wa Israeli bila siku 3 bila maji? Alikuwa anajua amewafanyisha mitihani mitatu juu ya maji. Kwa hiyo maji kutokuwepo, madamu yeye yupo hakuna shida. Hilo ndio jambo la kwanza. Alikuwa anataka tegemeo lao liko wapi? Tegemeo lao liko kwenye maji. Akaona hapana, hawa watu nimeshawapitisha katika maeneo kadha wa kadha ambayo wananijua mimi ni nani na maji. Hebu tuangalie ule mlango wa 7, Kutoka mlango wa 7 mstari wa 20. Kutoka mlango wa 7 mstari wa 20. Nitasoma. Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia, naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yaliyokuwa katika mto yakageuka kuwa damu. Hao samaki waliokuwa mtoni nao wakafa, na ule mto ukatoa uvundo, Misri wasipate kunywa maji ya mtoni. Na ile damu ilikuwa katika nchi yote ya Misri. Lakini waganga wa Misri wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, na moyo wake Farao ukawa mgumu, wala hawakusikiza kama Bwana alivyonena. Farao akazunguka na kuingia nyumbani kwake, wala hata hilo hakuliweka moyoni. Wamisri wote wakachimba chimba kando ya mto ili wapate maji ya kunywa, maana hawakuweza kuyanywa maji ya mtoni. Bwana sifiwe. Hapa tunaona siku tatu za kukosa maji. Acha maji ya aina gani? Siku tatu wamekosa maji. Tayari Mungu alikuwa anasema hawa watu maji, kwa sababu wanajua, wananifahamu mimi. Wakiwa na mimi, hata wakiwa hawana chochote, hakuna cha kunishinda. Mungu anajua. Hebu tuangalie Yohana mlango ule wa 13, mlango wa 14 na mstari wa 13. Yohana mlango wa 14 na mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi, 14:13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu, nami nitafanya. Sasa na Mungu anaziona zile siku tatu hawana maji. Sentensi iliyoandikwa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana inasema, nanyi mkiniomba neno lolote, nami nitafanyaje? Nitalifanya. Mwanafasihi aliyebobea kwenye lugha ya Kigiriki alipatafsiri mahali pale panasema hivi, nanyi mkiniomba neno lolote, hata kama sinalo hapo, nitaumba. Ndio maana anasema mkiniomba neno lolote. Nilete jaribu kwa mzee wangu wa zamu, nimwambie omba lolote, na mimi nitafanyaje? Nitafanya. Sijajua, omba lolote. Omba lolote, lolote nami nitafanya. Hekima nami naitafuta. Umeona? Nimekosea kwanza kosa. Mimi siwezi kumwambia aombe lolote. Nitamuorodheshea menyu kama alivyosema. Zile menyu si za saizi yako. Hivi leo kwa mfano mimi baba nimwambie mama, chochote pikeni leo. Watu wanaambia bwana tunahitaji kilo 2 za nyama ya ngamia. Nikamwambia sasa na wewe mama mambo haya hivi sasa wewe ngamia kwanza hatujawahi hata kuwala. Lakini yeye anasema nanyi mkiniomba lolote. Maana yake unamwambia unaomba lolote. Yeye anasema wakati huo kinaweza kikawa hakipo hicho kitu, lakini kwa sababu mmeniomba nitaumba. Nitaumba. Mwezi huu kuna kitu Mungu anakwenda kuumba. Kuna kitu kinakwenda kuumbwa kwenye tumbo lako. Kuna kitu kinakwenda kuumbwa kwenye kichwa chako. Mungu, kuna wengine Mungu anakwenda kuwaletea wazo, idea, wazo la kuwatoa mkiniomba lolote. Sasa hawa ndugu zetu siku tatu hawana maji. Je, Mungu ana mahusiano gani na maji? Kule Misri kulikuwa kuna maji tele. Yale maji tele wakati huo sasa yale mapigo yanaendelea. Na Wamisri wana tatizo moja. Wamisri wana karibu kila kitu lakini hawana maji. Maji wanatokea kutoka mto wa Naili na maji yanatokea kwenye ziwa Victoria. Ndio maji wanayoyanywa. Ukishuka pale kidogo kuna maji ya bahari ya Mediterranean. Bahari ya Mediterranean ni miongoni mwa bahari zenye maji yenye chumvi sana, tofauti na Indian Ocean, tofauti na Pacific. Na kwa sababu nika bahari kalikojizunguka, yani kana maji machungu hayanywekagi yale. Lakini tunamuona Mungu anamwambia Musa, nyosha fimbo. Halafu nyosha fimbo, maji yatageuka kuwa damu kwa ajili ya Farao, kwa ajili ya watu wake wote, lakini sio kwenu. Huyu Mungu wa ajabu mno.
Mungu wa ajabu na wa pekee. Maandiko yanasema ghafla waliponyosha fimbo, ghafla maji yakawa damu. Waganga na washirikina na wasoma nyota wa kule nao wakatengeneza mfano wake. Biblia inasema kukawa na uvundo, samaki wakafa kwenye mto ule. Mungu alijua watajifunza wana wa Israeli. Mungu wetu hana mipaka na maji. Mungu wetu yani chochote kuhusu maji chochote anaweza. Sasa wamesafiri siku tatu hawana maji. Maandiko yanasema wakaanza manunguniko. Naomba niseme, katika maisha yako acha kunungunika. Kunungunika ni ishara ya mtu mwenye moyo mbovu. Ukimkuta mtu mwenye moyo mbovu amejaa manunguniko. Ukimkuta mtu mwenye moyo mzuri utaona anasema hata kama leo tunakula dagaa, lakini mume wangu umejitahidi. Hata kama umetubadilishia nimekula maharage kwa wali, mume wangu umejitahidi. Lakini mtu mwenye moyo mbovu, sasa nyama ya ng'ombe tu, nyama ya ng'ombe tu, mkituwekea na kuku. Ukiweka kuku anaambia na samaki. Ukiweka na samaki anasema pangekuwepo na ile bifu ya kusaga. Naomba Mungu autengeneze moyo wako. Leo hakuna shukrani. Hakuna shukrani kwa sababu hakuna shukrani. Mume hakuna shukrani kusema kwamba oh, nashukuru ulikubali kuolewa na mimi. Yaani kule kukubali walikataa wengi. Sio tusiseme tu waliotukubali. Kwani walitukubali wote? Bwana Yaira sio wote. Lakini iliporushwa sarafu kwa mama Yaira akakubali. Hakukubali ukiwa hivi. Alikukubali pale huonekani unaenda mbele wala unarudi nyuma. Tumebabuka kama ubao. Kama mama kwa watu akasema nimekubali. Hebu mwambie mama ubarikiwe kwa kunikubali. Na wewe mwanamke sema ubarikiwe baba, ulirusha sarafu kwa wengi. Na tulivyo sisi waongo walikudanganya wengi. Lakini ninajua mimi ndio kanikubali. Najisikia vizuri. Mimi nimeshawahi kupata taarifa za watu. Jamani, sio kuna watu wengine wameolewa na wanaume bwana. Hata kupiga picha zinakubali. Kweli? Kwani nyinyi hamjasikia? Kama yamefika kwangu kwako yashindwa kufika. Eti yaani nyinyi watu wa ajabu. Yakifika kwa mchungaji na maana karibu kila mtu anajua. Yaani kuna watu wengine bwana, yaani tulikosea. Yaani mimi yaani hata kupiga naye picha nashindwa, naona hata aibu. Hata flash naona haitawaka. Nani aliyekuambia mwanaume mzuri? Hakuna mwanaume mzuri. Kwani ni mwanamke? Mwanamke ni beautiful. Sisi ndivyo tulivyoumbwa. Na hata mtoto akizaa anasema huyu anafanana na baba yake. Huyu anafanana na nani? Na baba yake. Mungu atengeneze moyo. Pasaka hii Mungu aweke moyo wa kutambua uzuri. Wa kutambua hata uzuri wakati wa ubaya. Watumishi wa Mungu ni vizuri. Sasa jambo la kwanza, wanaanza kunungunika. Roho ya kunungunika, wana wa Israeli walinungunika mara 32. Na nunguniko hili ni nunguniko la tatu katika manunguniko 32. Kuna manunguniko atayavumilia Mungu, lakini kuna manunguniko atavumilia. Na ninavyoona karibu wengi hapa tumeshakuwa kiroho. Ukianza kunungunika nungunika, unaweza ukashangaa Mungu anatoa kiboko na kuchapa.
Waachie watoto wadogo wanung'unike, sio wewe. Una miaka 20 ndani ya wokovu, una miaka 10 ndani ya wokovu. Hebu acha kunung'unika. Sasa neno maji kutokupatikana kwa siku tatu, sio Mungu alikuwa anawatesa, alikuwa anawakumbusha yaliyopita. Lakini sio hivyo tu kuhusu maji. Ule mlango wa 14, yani muda mchache tu, wameyaona maji, wao wanapita salama, adui zao wanazama. Si yalikuwa ni maji yale? Hayaleti kitu akilini kwamba hizi siku tatu hatupati maji, hatuna sababu za kunung'unika. Mungu uliyebadilisha maji yakawa damu, tena Mungu kayarudisha yakawa maji. Mbona tuna wewe waweza kufanya mambo yote wala kusudi lako liko. Kwa hiyo kulikuwa kunatakiwa kitu cha namna hiyo. Tena wakaimba na wimbo, amewapiga, wamepigwa kama risasi kwenye nini sijui, wanaimba leo wana siku tatu juu ya maji. Haya ni mambo matatu ambayo sasa wana maji yako mbele yao. Maandiko yanasema wakafika, walipokuwa mbali wakaona kwa mbali mitende, ambapo wakaona kuna dalili ya oasis, vijito vya maji vilivyoko jangwani. Kila mtu akafurahi. Jamani, tupige moyo konde, tukifika pale tutapata maji. Tukifika pale tutapata maji. Wakati wamefika mahali pale, kumbuka Mungu ya wana wa Israeli, ile miaka 40 tunaweza kusema ni darasa la Mungu kwa miaka 40 na wana wa Israeli. Bwana anayesema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, kwenye miali ya moto nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo tunaona ndio hivyo. Sasa wamefika mahali pale. Biblia inasemaje? Walipofika pale, mwandishi amesema walishindwa kuyanywa maji kwa sababu yalikuwa machungu. Na mahali pale paliitwa uchungu, maana yake kwa Kiebrania Mara. Wamefika mahali pale. Lakini hebu tuangalie kile Mungu alichokitarajia. Wamefika, wameona maji ni machungu. Mungu anategemewa, atategemeaje? Kumbuka amemwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Sianzi na ninyi, nilishaanza. Nina safari ndefu. Ninyi ni sehemu ya watu nitakaosafiri nanyi miaka mingapi? 40. Mimi niko ambaye niko. Sasa Mungu amewafikisha mahali pale. Kule Misri yale mapigo 10 yalikuwa ni kuwafundisha maadui kwamba msicheze na watoto wangu, hao ni mboni za jicho langu. Hata kama nimewaacha huku, lakini nimerudi sasa, nimewarudia watoto wangu. Lakini jangwani ulikuwa ni wakati ambapo anataka watoto wake wamjue yeye ni nani katikati yao. Mungu anataka nimjue. Mungu anataka nimfahamu. Hapa nilipofikia na hapo ulipofikia, kuna vitu vingine amewafundisha adui zangu. Kuna vitu vingine amewafundisha adui zako. Mungu hufanya hivyo. Kuna wakati mimi tukiwa tunatumika mahali fulani, mji ule wakasema walikuwa wanacheza na sisi, wamegusa pabaya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine, narudia tena, kuna wakati mwingine Bwana atataka kukutambulisha kwa watesi wako. Lakini kuna wakati mwingine atataka kujitambulisha kwako. Sasa mapigo 10 ni Mungu anajitambulisha kwa watesi wa taifa.
Kuanzia pale bahari maji yanagawanyika, anataka kujitambulisha, mimi ni nani katikati yenu. Mruhusu Mungu ajitambulishe. Mruhusu Mungu ajitambulishe. Pasaka hii inasema hivi, akisema Yesu ndio, duniani hakuna kusema hapana. Akisema tu ndio, hakuna kuzimu wala juu popote pale. Ila ukiona wanajikusanya kusanya, mwandishi wa kitabu cha Isaya anasema hata leo sasa wanakusanyana watu wowote, sio sehemu ya watu. Watu wowote watakaojikusanya kwa ajili yako wataanguka mbele yako. Halafu anasemaje? Kila hasemi kuna silaha zingine mimi Mungu wako siziwezi. Jihadhari mpendwa, silaha zingine siziwezi. Oh, Mungu anasema kila silaha. Tunauendea mwezi wa 4. Kila silaha iliyoelekezwa kwa ajili yako, iliyoelekezwa kwa ajili yangu, iliyoelekezwa kwa ajili ya madhabahu, iliyoelekezwa kwa ajili ya idara zetu haitafanikiwa. Watumishi wa Mungu, sasa huyu ni Mungu. Tunaona kwenye maji machungu. Kwa nini Mungu aruhusu maji machungu? Neno uchungu katika lugha ya Biblia ilikuwa inamaanisha utumwa. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka, wakati Mungu anawaambia wamchinje yule kondoo wa Pasaka, alisema wamchinje kondoo wa Pasaka, lakini wale pamoja na mboga chungu. Kasome. Yaani mchinjeni, msivunje mifupa, mlosti vile alivyo, msimfanye chochote, lakini mnakula na mboga chungu. Neno chungu alikuwa anawaambia mnakula huyu kondoo ndiye sababu ya kuwaondoa na uchungu. Na mtakapokuwa mnaadhimisha hii siku ya Pasaka siku kwa siku, mnamchukua mwana kondoo halafu na nyama na mboga nini chungu, kuonyesha Mungu alivyowatoa na uchungu. Sasa maji machungu kwao walitakiwa waseme hivi: Mungu wewe uliyebadilisha uchungu kwenye maisha yetu, unaweza kubadilisha uchungu kwenye maji haya. Haya ni saizi yako wewe Mungu. Kama saizi hatuko watumwa tena, hatuiti chuchumaa kaa chini. Tunafikiria walishazoeshwa mpaka visauti vile vya nani, visauti vya Kimisri. Hey! Unakuta wote wamechuchumaa. Kuna sauti ambazo huwa zinakaa kwenye kichwa cha watu. Kama kwa hiyo hata hawa wa Israeli walikuwa wana alama ya manyanyaso. Walikuwa wanasema ukisikia sauti hii Bwana jisalimishe, usikimbie. Watumishi wa Mungu, nikutangazie leo, uwe mbali na utumwa. Mungu asikukumbushe mambo ya zamani. Ni kweli tulitumikishwa, tulifanyia mambo mabaya. Na ukimwona mtu anakukumbushia mambo ya zamani, mwambie wewe, hebu funga mdomo. Mambo ya zamani. Wewe si ndio ulikuwa mlevi? Mimi. Akasema mimi. Kamuulize Bwana Yesu. Anayesema ninasamehe na kufanyaje? Na kusahau. Wewe. Ase binti huyo alikuwa anatoa mimba huyu. Naambia hebu kamuulize Bwana Yesu kama mimi ni mtoaji wa nini? Wa mimba, majeraha ya zamani.
Watumishi wa Mungu, maji machungu. Maji machungu yalikuwa yana lugha. Kama Mungu aliweza kututoa na uchungu ule, itakuwaje hapa? Lakini Mungu alikuwa ana maana pana. Wakiyaona maji machungu ya Mara, wananijua. Hebu tuangalie baadhi ya vitu ambavyo Mungu tayari alishakuwa ameongea na hawa watu. Jambo la kwanza, hebu tusome kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka wa 5. Mungu aliruhusu yale maji ya Mara akijua hawa watu wanajua, sasa wana elimu, sasa wana uwezekano. Nayo nchi ikawa ukiwa, halafu tena utupu, na giza lilikuweko juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu alipoona wamefika kwenye maji machungu, yeye Mungu sasa yuko kwenye darasa na Waisraeli, anasema hawa watu wananijua. Hapo mwanzo kulikuwa, Mungu aliumba, anasema kulikuwa kuna giza, kuna utupu na ukiwa, na giza lilikuwa limetawala. Hawa watu wananijua, likiwepo giza ninaweza kusababisha nuru, na ikiwepo nuru ninaweza kusababisha giza. Ninajua hawa watu maji wanajua, roho yangu ilitulia juu ya vilindi vya maji vyote. Kwa hiyo hawa watu walipofikia hawana sababu ya kunung'unika, hawana sababu ya kulalamika. Wana neno moja tu: Bwana, tunakuhitaji tena, tutembelee tena, badilisha giza liwe nuru, badilisha uchungu uwe utamu. Lakini sio hivyo tu, kuna mifano mingi. Pale pale tulipokwenda kupasoma, tunaona Mungu huyu Mungu akikupeleka kwenye maji machungu, pia amekuandalia elimu mahali penye mitende 70. Unakunywa maji na kula tende. Kwa hiyo Mungu huyu ana kitu na kisima kile. Mchana wa leo twende kwenye uchungu wako. Mchana wa leo twende kwenye uchungu wa ndoa yako. Bwana na pamoja na ule uchungu anataka kuna kitu afanye kitu. Uchungu naweza kuwa ni mtoto, uchungu anaweza ikawa ni mume, uchungu anaweza kuwa ni mke. Acha kunung'unika. Leo watu wanajuta, kwa nini niliolewa na hili libaba? Tena wanaliita lini ni libaba, hili libaba. Na mwanaume naye anasema kwa nini niliolewa hili limama? Mwingine anavuka mpaka anasema ni hili likabila hili. Kiukweli Mungu hakutaka ufike huko. Mwambie Bwana, oh, nakunywa mara hapa. Hii mara chungu. Walicho kwa Kiingereza wanaita bitter. Wametumia neno bitter. Ni zaidi ya uchungu. Uchungu wa Kiswahili ni pilipili. Lakini bitter ni kama uchachu. Na sio, yani kama ni asidi. Ni kitu kama asidi. Ukishagundua hilo, wewe ambaye usiku wa leo umelala, bahati mbaya lile linaitwa libaba, halafu limeanza kukoroma saa 3 tu. Na wewe tangu saa 3 mpaka saa 11 hakuna usingizi. Mwenye bita halali usingizi, aliyebitisha wengine usingizi kapata. Unakasirika mpaka unasema Siku ukifurahi unasema baba leo ulikoroma, lakini leo siku hiyo kwa sababu umekasirika unasema watu tumeshinda kulala. Tunashinda kulala, umekoroma mpaka nyumba ya tatu hawalali. Nyumba ya tatu. Hapo ni bita tu. Muangalie uzoefu wa Mungu katikati yako. Ameshawahi kushindwa na mangapi? Hujawahi kushindwa na chochote. Hajawahi kushindwa. Bita, maji machungu. Mungu aseme kitu na wewe. Mungu afanye kitu asubuhi ya leo. Uchungu. Na uchungu gani? Uchungu kazini. Kuna wengine asubuhi hii mna mpango wa kuacha kazi. Usiache kazi, bita kwa ajili ya maji machungu. Kulikuwa na giza, Bwana akatengeneza nuru. Ana ajenda na wewe. Kuna vitu vingi tunaweza kujifunza pale kwenye anguko la Adamu. Unaweza kujifunza mambo mengi tu. Kwenye anguko la Adamu tunaona kuna anguko linalozaa wokovu. Ni kweli sio kweli? Hebu uchungu ule Mungu ana kitu cha kufanya. Mungu akusaidie. Lakini maandiko yanasema hivi, Musa akamlilia Bwana. Habari njema, maji machungu, wengine wote wananungunika, Musa akamlilia Bwana. Watumishi wa Mungu, nitaka nizungumze neno lifuatalo. Kinachoweza kumaliza mgogoro wako sio ujanja. Kinachoweza kumaliza mgogoro wako, usidanganywe na shosti wako kwenda kwa mganga. Kuna wengine mmeshaanza kumwambia, wewe unafikiri kuna ubaya? Unaona anatoka toka, anatoka toka, wewe hakuna ubaya. Unakamimina kadogo tu. Unamimina tu hivi kidogo tu. Lakini unamimina usigeuke mpaka unapofika huko. Alafu unamimina, unakuja kushangaa ile glasi uliyomimina kumbe umekunywa wewe. Umekunywa wewe. Usishawishike. Yesu anaweza kumaliza. Asubuhi ya leo Yesu anaweza kumaliza. Wapo wanaume tayari wameshamiminiziwa hivyo kwa jina la Yesu. Siku ya leo abadilishe maji kuwa machungu. Msalaba, msalaba ni fahari yangu. Msalaba ndio unaotufanya tujigambe, tunayofanya tumuhubiri alivyo. Ni mkubwa asiyeweza kupimika, ni mkubwa asiyeweza kupata wapinzani. Watumishi wa Mungu, Biblia inasema na yale maji yakawa matamu. Pasaka hii Mungu asababishe maji kuwa matamu. Pasaka hii Mungu akubadilishie. Kuna wengine Pasaka hii ndefu, kuna watu wamewaendea mahali, lakini na sisi Bwana ametuendea mahali. Bwana na jambo la ajabu mahali. Watoto wetu kuna jambo Bwana anakwenda kulifanya mahali. Basi watumishi wa Mungu, Biblia inasema hivi, ndipo akasema mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa wana wa Israeli ukisikia Bwana akasema mimi ndimi, ndio mimi niko. Mimi ndimi. Oh, yani nipo, nipo, nipo. Asubuhi ya leo mruhusu akutembelee.
Imepambwa na maua, maua mazuri sana. Ibada njema ya furaha, ibada njema ya baraka.